Kwenda kuacha mpira pale, kwenda kucheza Shaban Idi, kwenda kuteleza. Haya, hii kama counter attacks kwa Coastal Union. Kawekewa ile Isa, kainyinyiza katika lango, nafasi yake ndani, bao la kwanza kwa Coastal Union. Bao la nzuri sana kwenda kuweka kambani. Ni Ayoub Lyanga anakwenda kuweka mpira pale juu kwenye dari kule, na anakwenda kusujudu kwenye bendera. Angalia ile cross ya Isa Bushe, Tadi Lyanga, Shaban Idi akaugusa tu kidogo, Isa akatoa ile cross. Kosa kosa zilikuwa nyingi kwenye lango la Azam Football Club. Angalia hii, ikienda kufunua zile nyavu za juu kule kuwatanguliza Coastal Union. Bao la kwanza kwa Coastal Union. Azam Football Club bado. Alistika Siaba amechoka kweli kweli. Ile move ya goli fuatia ile kona ambayo kwenda kuchonga Azam Football Club, wakapoteza mpira, akachukua Shaban Idi akamwekea Isa Bushe. Tazama hii, hey, kwenda kuunganisha inastua. Hey. Coastal Union kona imewekwa ndani, imefika nafasi nyingine, anaweka kambani. Ha, ha. Mudathir Said anakwenda kuweka mpira kwenye nyavu. Bao la pili kwa Coastal Union. Wanakwenda kucheza kule. Ehe. Ile kona wanakwenda kucheza ile mdumange. Tazama kona ambayo ilikuwa kuchongwa. Hakucheza wale walinzi, hakuwa na wanasema hata ile nafasi ya kujitetea tu. Raza Kabalora, Nicolas Odado Akiro walistukia tu mpira umeingia kwenye kamba. Mabao mawili kwanza. Kona anakwenda kuchonga Azam Football Club, kwenda kuondosha mpira, nafasi wanaweka kambani. Bao la kwanza wanakwenda kupata Azam FC. Tazama, walikwenda kuondosha na walinzi wa Coastal Union wakajichanganya, akaenda kuweka kambani. Obrey Chirwa kona ile ya Nicolas Odada Akiro kwenda kurejesha mwenye golini, mpira ukawekwa kambani. Wakati unapigwa hii kona, ilikuwa hatari sana hii, kama lile teke ingefika hii. Lakini tunapigwa ile kona, kuna mpira mwingine ulikuwa unaingia ndani. Tajaribu kutizama ule mpira wakati unaingia upande ule, na wakati movement ya goli inatengenezwa, tazama mpira mwingine huko uwanjani